Si ndio? Anasema basi imani chanzo chake nini? Kusikia. Na kusikia huja kwa neno la nani? Hajasema basi imani chanzo chake ni kusikia na kusikia na kusikia. Sio anachosema. Lakini pia tukirudi kule nyuma tunaona anasema ile haki ipatikanayo kwa imani yasema hivi. Usiseme nini moyoni mwako kwamba ni nani atakayepanda juu, yani kumleta Kristo wapi? Chini. Ama nani atakayekwenda wapi? Kuzimuni, yani kumpandisha Kristo wapi? Juu. Bali asemaje? Lile neno li karibu nawe, katika moyo wako na katika kinywa chako. Ndio lile neno la nini? La imani. Lakini aliyoko ndani mwako nani? Sasa naomba nitoe hoja alafu niitetee. Sababu ya wewe kusikiliza neno la Mungu na kujifunza neno la Mungu sio kuongeza imani. Kusikiliza neno la Mungu na kusoma neno la Mungu haiongezi imani. Unajua sasa wana theolojia mnaanza mnachakachua huko ndani, mnapita mnaenda kushoto na kulia, anasema nini? Maana ingekuwa ni hivyo, ninyi imani yenu ingekuwa matawi sana. Unakuta sasa umekaa magorofa yanaama, panatoka Kariakoo yanakuja. Paulo akafika mahali akasema, nijapokuwa na imani ya kuhamisha milima, hakika sina upendo. Kwa hiyo naweza nikawa na roho mbaya kama mamba, nyongo ya mamba yani, na bado imani katika. Na ukisha kaa na roho mbaya sio hata kama unaenda kwenye nini. Anyway, nachoamini mimi ni nini? Kwanza hichi anachokizungumza Paulo hapa, anazungumzia imani. Imani ipi? Labda okay. Nilete mawazo mawili matatu kwa wakati mmoja, alafu tuanze kuyafuatilia. Itakuwa imekaa sawa? Kitu cha kwanza, ukisoma kwenye Biblia utaona imani peke yake, Mungu hakutengeneza imani ifanye kazi peke yake. Imani inafanya kazi kwa kushirikiana na neema. Twende mstari ya chap chap. Tukiwa Warumi hapa hapa mlango wa 4 mstari wa 16. Anasema kwa hiyo ilitoka katika imani iwe kwa njia ya nini? Ya neema, ili kwamba ile ahadi iwe imara kwa wazao wote. Biblia yako inasema hivyo. Mlango wa 5 mstari wa kwanza hadi wa pili Warumi. Basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya nini? Ya imani kufikia nini? Neema hii ambayo mnasimama ndani yake. Kwa hiyo unaona neema na imani ni mapacha. Si ndio? Twende Waefeso 2. Waefeso 2 na mstari ule wa 8. Anasema kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Si ndio? Kwa hiyo unaona kote neema anafanya kazi na nani? Na imani. Huwatenganishi hawa jamaa. Yeah? Kwa hilo ni wazo la kwanza nataka niliweke hapo, kwamba neema inafanya kazi na imani. Tukumbushane tafsiri tena ya neema. Neema ni yale mema yote ambayo Mungu amekwisha kuyafanya kwa niaba yako ama kwa niaba yangu pasipo kulishirikisha. Si ndio? Neema ni yale mema yote ambayo Mungu amekwisha kuyafanya kwa niaba yangu pasipo kunishirikisha mimi. Si ndio?
Alafu tungeongezea hapo tukasema na vile vile neema ni utayari wa Mungu kutumia uwezo wake na nguvu zake kwa niaba yangu ili kuhakikisha na faidi yale mema yote aliyokwisha kunipatia. Kwa hiyo ni kama sehemu mbili, kwamba moja, kuna mambo ambayo ameshayafanya, kuna mema ambayo ameshayafanya kwa niaba yangu pasipo kunishirikisha mimi. Alafu mbili, anakuja anatumia uwezo wake na nguvu zake kuhakikisha kwamba hayo mema aliyokwisha kuyafanya mimi nayafaidi. Wangapi wanaiona hiyo? Ndio anaanza kumsikia pale anasema napiga kazi kuliko watu wote, sio mimi bali ile neema ya Mungu itendayo kazi pamoja nami, si ndio? Kuonyesha kwamba ni uwezo, sawa? Kwa hiyo kama neema ni yale mema yote ambayo Mungu amekwisha kuyafanya kwa niaba yangu pasipo kunishirikisha mimi, na wakati huo kwamba ni utayari wa yeye kutumia uwezo wake na nguvu zake kwa niaba yangu ili kuhakikisha kwamba nafaidi yale mema yote ambayo amekwisha kuyafanya kwa niaba yangu pasipo kunishirikisha mimi, si ndio? Nini ina maana inabadilisha tafsiri ya imani, si ndio? Kwa hiyo tunasema imani ni kukubaliana ama ni kupokea yale mema yote ambayo Mungu amekwisha kuyafanya kwa niaba yangu. Kwa hiyo kwa wengine imani inaelekezwa kwenye nini? Kwenye neema na sio kwenye kitu kingine chochote. Kwamba imani yangu naelekeza kwenye nini? Kwenye neema. Kwa maneno mengine, kwenye tukio lolote nikifika, lazima niwe na uhakika kwamba huyu Mungu kwa jinsi alivyo mzuri na alivyojaa upendo, najua hata majibu ya hili nalolipitia alikwisha kuyaandaa. Kwa hiyo ni kiasi cha mimi kuwa na uhakika na kukubaliana na hicho ambacho alikiandaa, ama kuwa na uhakika, kukubaliana pamoja na kupokea hicho ambacho Mungu amekwisha kukiandaa kwa niaba yangu. Na hiyo ndio inaitwa pumziko. Tuko sawa? Nataka tuweke mtizamo wetu sawa sawa. Vinginevyo tutasema tuko kwenye neema, alafu wakati huo kumbe tuko kwenye nini? Kwenye torati. Inaeleweka? Maanake wale wanatufundisha imani, faith movement, wanatufundisha sasa, maana yake ni kwamba unachukua ile neno kikiching kikiching kikiching, unalikoki humu ndani, unalikoki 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 mpaka linaiva, likijaa unalipuka, mpanga majibu yanakuja. Sasa mwenzangu, kama una nguvu, una uwezo wa kukoki, inakuwaje? Na hiyo habari ya kwamba neema ni zawadi nayo inakuwaje? Maana yake Waefeso 2:8 anasema kwamba neema ni zawadi. Anasema mmeokolewa kwa neema kwa njia ya nini? Ya imani, ambayo hiyo hiyo nini? Imani haikutokana na nini? Na juhudi zenu. Ni nini? Ni zawadi, ni kipawa kutoka kwa Mungu. Je, ina maana kila dakika nikihitaji kitu inabidi Mungu aje aanze kunipa zawadi ya imani? Ama hii imani naipata mara moja tu? Ndio maana Petro anasema kwa wale walio na imani moja yenye thamani sana sawa sawa na sisi. Anasema imani tulionayo sisi haina tofauti na ninyi. Mimi hamna mstari ulinisumbua miaka mingi sana kama Waefeso 4:13. Ulinisumbua. Anasema mpaka sote tutakapofikia umoja wa imani. Nikaangalia kanisa akasema imani ipi hiyo anazungumzia? Ha? Inawezekana nyinyi kwa kusumbua eti. Wewe kusumbua. Haleluya. Mshukuru Bwana. Mimi ilinisumbua. Nikasema imani gani anazungumzia umoja wa imani ipi? Haisemi hivyo. Anasema mpaka sote tutakapofikia umoja wa imani na kumjua mwana wa Mungu. Ambayo kumjua mwana wa Mungu ni tafsiri mbovu. Actually kusoma kwa Kiingereza inakaa vizuri zaidi. Till we all come to the unity of faith and To know the Son of God, ambao ukienda kwenye Kigiriki inakuwa tofauti zaidi. Ingesomeka hivi: till we all come to the unity of faith and to know what the Son of God knows. Kwamba mpaka sote tutakapofikia umoja wa nini? Wa imani na kujua kile ambacho mwana wa Mungu anakijua, ili tuweze kuwa wakamilifu na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa nani? Wa Kristo. Huwezi ukafika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo kama hujui Kristo anajua nini. Kama haleluya vile. Si ndio? Kwa hiyo hicho kipande kingine ilikuwa hapa kwenye umoja wa imani ni nini? Ikawa inanisumbua, kuna sema, maana nikiangalia si nikajiuliza hivi hawa Wakristo kweli wanaweza kaja akafika siku moja useme kwamba Wakristo wote wana imani moja? Na Siloam na Full Gospel na Ufufuo na Uzima
Na Katoliki.
na Katoliki na Luteri na yaani kweli wote wao wana imani moja inafanana? Ama Paulo anazungumza nini? Sawa? Kwa hiyo ndio vitu ambavyo nataka turudi tuende navyo mdogo mdogo. Tuweke msingi tena, tuweke zege tena likae. Na ndio maana kati ya kitu ambacho ilikuwa nimefurahi kwa kweli na Mungu atekeleze tu. Yaani nitamani ningepata semina kwa hao wapendwa hao. Ni rekodi, yani wafundishe mafundisho ya awali yote, alafu tuyarekodi yote. Yaani naweza kufundisha watu mpaka namna ya kusoma Biblia. Tuondoe utata wote. Kwa hiyo anyway, kwa hiyo anasema imani yangu lazima niielekeze kwenye neema ya Mungu. Hii imani nisipoielekeza kwenye neema ya Mungu, imani inakuwa imebatilika. Maana nisipoelekeza imani kwenye neema ya Mungu, nitaielekeza kwenye nini? Kwenye juhudi binafsi. Na anasema nikishaelekeza kwenye juhudi binafsi, imani imekuwa zero. Kwa hiyo hatuna tatizo la imani. Sikiliza Paulo anavyosema. Paulo anasema hivi, Matendo ya Mitume 20:32. Anasema basi sasa nawaweka katika mikono ya nani jamani? Ya Mungu. Na kwa nini? Na kwa neno la nini? La neema yake ambalo laweza kufanya nini? Kuwajenga na kuwapa urithi pamoja na wote waliotakaswa. Biblia yako inasema hivi? Anasema basi sasa nawaweka katika mikono ya nani? Ya Mungu, na kwa neno la nini? La neema yake ambalo laweza. Kwa hiyo kwa wengine anasema ili wewe upate urithi kuna vitu vitatu vinahitajika hapa. Wewe uwe mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Alafu nini? Neno la neema ya nani? Ya Mungu lifanye nini? Likujenge. Lakini kabla halijaanza kujenga lazima umefanya nini? Umetakaswa. Unatakaswaje? Mlango wa 26 mstari wa 18. Matendo ya Mitume hiyo hiyo. Miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. Kwa hiyo tukirudi kwenye Matendo ya Mitume 10:32 tungesoma hivi: basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja na wote waliotakaswa kwa kuwa na imani kwa Yesu Kristo, ama waliotakaswa kupitia imani ya Yesu Kristo. Kwa hiyo Paulo anasema unahitaji mkono wa Mungu, si ndio? Jumlisha neno lililotoka katika nini? Katika neema. Kwa nini anazungumzia neno lililotoka katika neema? Kwa nini? Kwa sababu tumesema nini? Neema ni yale mema yote ambayo Mungu amekwisha kuyafanya kwa niaba yako pasipo kushirikisha wewe. Kwa hiyo namna pekee unaweza ukajua Mungu amefanya nini, unabidi uende kwenye neno La neema yake, neno la neema yake. Kwa hiyo ukisoma neno ndio linakujulisha Mungu ameshafanya nini. Mmebarikiwa kwa baraka zote za nini? Za rohoni. Uweza wake wa kiungu umetupatia vitu vyote vinavyohusiana nini? Na utauwa pamoja na nini? Na uzima. Vitu vyote ni vya kwenu, ninyi ni warithi pamoja na nini. Kwa hiyo ninavyoenda kwenye neno, nachoenda kutafuta kule, natafuta kujua kwamba hii neema ya Mungu imenifanyia nini. Kwa sababu imani ninayo tayari. Kivipi? Nilipomwamini Yesu Kristo, ile imani ikanitakasa. Ilivyonitakasa maana yake ikanitenga. Ndio maana ya kutakasa. Ikanitenga. Actually ukiweka Wakolosai 1:13, 12 actually anasema mkimshukuru Baba wastahilisha kufanya nini? Kupokea sehemu ya nini? Ya urithi wa watakatifu walio katika nuru. Kwa hiyo nilipomwamini Yesu Kristo, hiyo imani nikapata imani ambayo ikanitakasa, ikanitenga, ikanifanya nistahili kupokea nini? Urithi. Sawa? Kwa hiyo ina maana ilitakiwa baada ya hapo, kwa kuwa namwamini Kristo, nimetengwa, nimefuzu. Kwa hiyo kwa maana nyingine hakuna chochote kinachonizuia mimi nisifaidi, nisifurahie yale ambayo Mungu amekwisha kuyafanya kupitia neema yake. Kwa hiyo inatakiwa kadri ninavyosoma, inatakiwa niwe na shukuru na kufurahi. Ha? Nani hapa amewahi kupewa zawadi mpaka akaona aibu? Baada ya kutokea. Yule pale ndugu anasema na yule pale. Si unaenda mtu anakupa, unashukuru, alafu anatoa na nyingine. Unashukuru. Akifika tatu anasema jamani, vyote hivi vya kwangu. Jamani. Si ndio? Kwa hiyo ina maana nilivyokuwa nimemwamini Yesu Kristo napata utakaso kwa njia ya imani. Kwa hiyo nafuzu na qualify na kuwa nimestahilishwa. Kwa hiyo ninavyosoma neno, maana yake ni neno la neema yake. Kwa hiyo linanijulisha vitu gani ni vya kwangu. Kwa hiyo nitakiwa nikisoma neno niwe ni mtu na hii. Ama twende Warumi 4. Anasema basi tusemeje juu ya Abraham baba yetu kwa jinsi ya mwili? Kwa maana ikiwa Abrahamu alihesabiwa haki kwa ajili ya matendo yake, kwa ajili ya matendo yake, mwenye haki ataishi kwa nini? Kwa imani. Ikiwa Abrahamu alihesabiwa haki kwa ajili ya matendo yake, analo la kujisifia, lakini si mbele za nani? Za Mungu. Maana maandiko yasemaje? Abrahamu alimwamini nani? Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa haki. Okay, ulishanisikia nikisema tena, nikasema imani ni zawadi inayotoka kwa Mungu kuja kwa nani? Kwa mwanadamu. Na kuamini ni zawadi inayotoka kwa nani? Kwa mwanadamu kwenda kwa nani? Kwa Mungu. Sawa? Kwa hiyo ninapomwamini Yesu Kristo, Mungu ananipa zawadi ya nini? Ya imani. Na kile kitendo cha mimi kumwamini Yesu Kristo, maana yake nimempa Mungu nini? Zawadi. Alafu navuta nini? Imani. Sawa? Kwa hiyo anasema lakini, ngoja nirudie tena mstari wa pili. Kwa maana ikiwa Abrahamu alihesabiwa haki kwa ajili ya matendo yake, kwa ajili ya juhudi zake binafsi, kwa ajili ya kuchacharika kwake, analo la kujisifu, lakini si mbele za Mungu. Maana maandiko yasemaje? Abrahamu alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa haki. Lakini kwa mtu afanyaye kazi, ujira wake hauhesabiwi kuwa ni neema, bali kuwa ni deni. Sasa nataka nirudi pale mstari wa 3 na wa 4. Anasema maana maandiko yasemaje? Abraham alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa nini? Haki. Kuna kitu kinamisi pale. Kuna kataarifa kanamisi pale. Kanapungua.
Maana anasema maandiko yalitangulia kumhubiri Abrahamu habari njema zamani kusema katika wewe mataifa yote yatabarikiwa, kwamba watu wa mataifa watahesabiwa nini? Haki kwa njia ya nini? Ya imani. Kwa hiyo ina maana Abrahamu alipomwamini Mungu akapewa zawadi ya nini? Hakuna. Akapewa imani kwanza, alafu nini? Haki. Okay. Tena ule mstari wa 9 nikuonyeshe. Basi je, uheri huo ni kwa hao waliotahiriwa au kwa hao pia wasiotahiriwa? Kwa kuwa twanena ya kwamba kwake Abrahamu imani yake ilihesabiwa kuwa ni nini? Ni haki. Kwa hiyo ina maana alivyomwamini Mungu akapewa zawadi ya nini? Ya imani, alafu hiyo imani ndio ikampa nini? Haki. Si ndio? Bali ile haki ipatikanayo kwa imani yanena hivi. Abrahamu alimwamini Mungu, aliamini habari njema. Wagalatia 3:8 tuliosoma. Kama vile maandiko yalivyotangulia kutuambia. Tena Wagalatia 3:8. Tuliisoma, tuisome tena. Wanasema, na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Abrahamu habari njema. Sawa? Kwa hiyo Ibrahim lilimhubiri Abrahamu zamani kusema katika wewe, ulimhubiri Ibrahim nini? Abraham nini? Habari njema. Kumbuka Warumi mmoja anaposema sionee haya nini? Injili, kwa maana injili ni uweza wa Mungu uletao nini? Wokovu, si ndio? Ambapo ndani yake nini? Haki ya Mungu inafanya nini? Inadhihirishwa toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa mwenye haki ataishi kwa nini? Kwa imani. Kwa hiyo Abrahamu alihubiriwa habari njema. Habari njema ipi? Marko 1:1. Anasemaje?
Marko 1:1. Mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo.
Oh, kwa hiyo Abrahamu alipata injili ya nani? Ya Yesu Kristo. Ukisoma kwenye Yohana 8, Bwana Yesu anazungumza. Anasema baba yenu Abrahamu alitamani kuiona siku yangu, naye akaiona akafanya nini? Ama mjasoma? Huh? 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 You see, Melkizedek alivyokuja ana mkate na mvinyo. Sawa? Akaanza kuongea na Abrahamu. Alikuwa anazungumzia nini? Walizungumza habari ya msalaba. Abrahamu akaona siku ya Bwana kwamba Yesu anakuja na kufa msalabani na kupitia yeye mauti inaondoka. Ndio habari njema aliyoiona. Ndio alikuwa anatafuta mji ambao mjenzi wake ni Mungu. Na alikuwa anatafuta huo mji hapa duniani, alikuwa anautafutia mbinguni. Na ukienda kwenye Ufunuo anasema kwenye huo mji hakuna kulia, hakuna machozi, hakuna magonjwa, hakuna laana, hakuna mauti. Oh, haleluya. Hapa sasa tunaweza tukaingia vichakani huko tukaanza kupiga uzima hapa. Tuko sawa? Kwa hiyo Abrahamu alihubiriwa habari njema. Akaambia wakati unakuja watu watapata haki ya kuishi kwa njia ya imani, sio kwa sababu ya juhudi zao binafsi. Kwamba wakati unakuja nitaachilia neema yangu, na nikiachilia hii neema watu wakiamini nitawapa zawadi ya imani, na hii zawadi ya imani itasababisha wao kupata nini? Haki. Wale wanaopokea wingi wa neema na zawadi ya nini? Ya haki, watatawala katika uzima kupitia Yesu Kristo. Na uzima huo sio wa rohoni, ni uzima wa mwilini. Kwa hiyo ndo habari ambayo Abrahamu aliamini. Sawa? Kwa hiyo turudi kwenye Warumi 4 kule. Kwa hiyo mstari wa 9 anasema basi je, uheri huo ni kwa hao waliotahiriwa au kwa hao pia wasiotahiriwa? Kwa hiyo nataka nianze sasa mstari ule wa kwanza Warumi 4. Tutiririke twende mpaka hapo. Anasema basi tusemeje juu ya Abrahamu baba yetu kwa jinsi ya mwili? Kwa maana ikiwa Abrahamu alihesabiwa haki kwa ajili ya matendo yake, analo la kujisifia, lakini si mbele za nani? Za Mungu. Usisahau historia ya Abrahamu. Wakati akiitwa Abraham ni wa kabila la Wakaldayo. Wakaldayo walikuwa ni wachawi, waganga wa kienyeji. Naomba kwenye kitabu cha Danieli, kati ya waganga wa kienyeji walioitwa na Wakaldayo nao wako.
Walikuwa wanaabudu mwezi. Alafu 9:10 Abraham ama Abraham ameoa dada yake ambayo ni chukizo mbele za Mungu. Si ndio? Ha?
Sara alikuwa ni dada
Sara ni dada yake na Abraham.
kwa kuwa alitamka dada ni haswa kweli.
Wakati babake na Abraham anamuoa mama yake na Sara, Sara alikuwa amekwisha kuzaliwa. Kwa hiyo Sara ni mtoto wa kufikia kwa Abraham. Ni hivi, huyu mzee alikuwa anaitwa nani tena jina yake? Mr. jina yake. Haran, Tera. Kwamba baba yake na Abraham alikuwa anaye Abraham tayari. Alafu akaamua kuoa mke mwingine. Inaonekana mama yake Abraham alikufa, tujaambiwa hiyo. Kwa hiyo yule mwanamke alikuwa tayari ana mtoto. Huyo mtoto anaitwa Sara. Kwa hiyo ina maana Sara ni mtoto wa kufikia kwa babake na Abraham. Si ndio? Na Biblia inakataza kuoa ndugu yako wa aina yoyote ile, hata huyo wa kambo, marufuku. Si tangu mwanzo Mungu anajaribu kuonyesha neema yake. Story ya neema unaiona. Ndio maana hata ukiangalia kizazi cha Yesu kimepinda-pinda. Yesu hakuzaliwa kwenye familia nzuri sana. Imejaa matakataka hujawahi kuona. Kwa hiyo Mungu alikuwa anajaribu kuonyesha neema yake. Huyu Mungu hajabadilika. Kama anachukia uzinzi miaka ile na leo anachukia uzinzi. Kama anachukia ulevi miaka ile na leo anachukia. Hajawahi kubadilika. Kama anachukia wizi miaka ile na leo hii. Sema anachofanya ameleta neema yake ili aweze kuhusiana na wewe. Haina maana kwa sababu sasa ameleta neema yake kwamba wewe unaruhusiwa kufanya unavyotaka. Okay, niwasaidie kitu kimoja. Kaini akamuua Abili. Si ndio? Alafu Mungu akasema yeyote atakayemgusa Kaini nitadili naye. Si ndio? Nadhani Lamek akaja akaua. Alafu akasemaje? Akasema pamoja kwamba nimeua, atakayenigusa mimi itakuwa mara ngapi? Mara 7 ya Kaini. Kwamba amehalalisha sasa kuua ni halali. Mungu akasema oh. Mjasemaga Biblia. Uhalalishi. Sasa tuyaache hayo. Ndio maana neema inakuja. Neema maana yake ni kukubeba katika udhaifu wako na kukusaidia ikulete kwenye ukamilifu. Kwa hiyo lazima uiruhusu ifanye kazi. Na njia mojawapo ya kuiruhusu kufanya kazi ni wewe kukubali kwamba nahitaji neema. Ngapi anaelewa? Nakumbuka wakati mimi Bwana Yesu ameniweka huru 2008. Mke wangu ananing'ang'ania niende kanisani. Kwenye ilikuwa inaitwa nini? Zoni. Na sijui ilikuwa inaitwa zoni?
Kitongoji.
Kitongoji na zoni na sijui seli sijui na kitu gani. Nikawagomea. Nikaambia sijui, najua kuna kitu Yesu amefanya ameniweka huru. Na hicho kitu najua hakiko huko kwenu. Kwa hiyo sitakuja. Kwa sababu nahitaji hicho kitu kiendelee kufanya kazi katika maisha yangu. Maana nikiamua kujitegemea mwenyewe, nikijiamini mwenyewe, sitafika mbali. Unaelewa? Ha? Mimi nilikuwa na hali mbaya. Lakini baada ya kukubali hiyo neema, kwa hiyo nikakaa naitafuta. Kwa hiyo Abraham anasikia hii habari njema kwamba unajua nini, wakati unakuja watu wa duniani watapata haki mbele za Mungu itakayowapa uzima, na hii haki itatokana na neema ya Mungu na imani, na wala sio juhudi zao wenyewe. Anasema Abraham akaamini. Alivyoamini akapewa zawadi ya nini? Ya imani. Alafu imani ndio ikampatia nini? Haki.